Wako mshauri wa afya. Leo nataka tuzungumzie changamoto za mifupa na maungio. Nataka kwanza mjue mifupa na maungio ni inasababishwa na nini au ni nini. Kwanza kabisa mifupa na maungio kuna vitu vinne ambavyo mnatakiwa mvijue. Kitu cha kwanza ni ligament. Ligament ni ile mishipa ambayo inakuwa pembeni ambayo inakufanya wewe unakuwa unasimama. Lakini kitu cha pili ni uteute ambao unakuwa unakufanya unakunja mkono au unakunja mguu. Lakini kitu kingine ni ile tissue ambayo inaitwa cartilage. Cartilage ni gegedu, ile tissue ngumu ambayo inakufanya wewe una move. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni mfupa wenyewe. Kwa nini inatokea changamoto ya mifupa na maungio? Kitu cha kwanza ni umri. Watu wengi sasa hivi kuanzia miaka 40 wamekuwa na changamoto kubwa ya kuugua changamoto za mifupa na maungio na kuishia kutumia dawa za antibiotic ambayo huwa zinapelekea kuongezeka au kupunguza changamoto, lakini baadaye changamoto huwa ni kubwa na wengi huishia kufanyiwa upasuaji. Sasa sisi tuna tiba ambazo unaweza ukazitumia bila kufanyiwa upasuaji na ukawa sawa kabisa. Lakini pia kuna wale watu ambao wana changamoto za sciatica nerve pain, ni diski zinakuwa zinakandamiza mishipa ya fahamu, ambapo unakuwa unapata maumivu nyuma tako kushuka chini na inapelekea maumivu makali sana. Sasa kwa hawa watu ambao wana hizi changamoto, hii changamoto inaanzia kwenye diski za mgongo mpaka kiunoni kwenye nyonga. Sawa? Kwa hiyo hii changamoto pia tunatibu. Lakini kuna ambao wanapata changamoto ya mifupa na maungio, yani mifupa yake yeye yote kwenye maungio kote anapata maumivu. Hii yote inaweza kusababishwa na uric acid. Sasa watu wengi wenye changamoto za uric acid inaweza ikawa changamoto labda una tabia za kula sana nyama ya mbuzi, hasa wanaita beberu. Lakini kuna watu ambao wana changamoto za vidonda vya tumbo. Ile acid ikiwa nyingi ina tabia ya kusambaa mwilini na kukausha uteute. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni sababu pia ya mifupa na maungio kutokea. Lakini kuna wale watu ambao wanafanyishwa sana mazoezi. Kwa akili ya kawaida, wewe ambaye unafanyishwa mazoezi, unafanya mazoezi, hauna tiba ambayo inakuongezea uteute, hauna tiba ambayo inakuongezea cartilage, inatengeneza cartilage. Mwisho wa siku zile cartilage zinazidi kusagika, uteute kama ulikuwepo unazidi kuisha. Mwisho wa siku mnakuja kuambiwa mfanyiwe upasuaji. Kwa hiyo kwa akili ya kawaida usije ukakubali kufanya mazoezi kama una changamoto ya mifupa na maungio. Na wale ambao mnatumia dawa za maumivu, na washauri mwanze kutumia tiba mapema. Sisi tuna tiba lishe ambazo zimeshathibitishwa kabisa, zimeshathibitishwa na hazina shida yoyote. Kuna watu wanatumia hizi tiba asilia siku hizi, sijui ni virutubisho lishe, lakini vinakuwa havina vithibitisho. Hivi hupelekea mara nyingi figo kuharibika muda mwingine, lakini pia inapelekea zile resistance za antibiotic inakuwa ni nyingi mwilini kiasi kwamba inaweza ikatengeneza sumu na kutumia pesa nyingi bila kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi nakukaribisha, karibu ofisini kwangu. Kwa wale wa mikoani huwa tunatuma product au baadhi ya mikoa pia tuna ofisi, tutakuhudumia mpaka utakuwa sawa. Nipigie kwa namba zangu ambazo ziko hapa chini, nitakupa maelezo vizuri, nitanielezea changamoto yako, tutashauriana. Kwa wale ambao mna magonjwa mengine tofauti tofauti ya kimfumo, tutazidi kusaidiana. Wale ambao mna ganzi, msiache kunitafuta. Nina tiba yenu nzuri sana. Kwa wale ambao mna changamoto ya mifupa na maungio lakini imesababishwa na ganzi, imesababishwa na vidonda vya tumbo, nina tiba ya vidonda vya tumbo ambavyo vitakusaidia kwa wiki mbili tu, vidonda vya tumbo vinakaa sawa na hautakaa usikie changamoto ya vidonda vya tumbo. Dozi yake ni 285,000 ambazo ni tiba aina tatu. Karibu sana. Lakini kuna watu ambao wana changamoto nyingi nyingi kama pressure, kisukari. Tunao watu wazuri ambao wanaweza kuwasaidia hizo changamoto zenu zikaisha. Tunapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover. Piga namba za hapa chini, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Kuna ndugu zenu ambao wana changamoto mbalimbali kama hizi. Kwa share link hii kwa ndugu jamaa rafiki, utakuwa umemsaidia, lakini Mungu pia atakubariki. Asante.